Diamond ameamua kumjibu Zuchu. Sasa tega sikio, kaa nami mwanzo mwisho nikuletee habari kamili kwa nini Diamond ameamua kumjibu Zuchu kwa vitendo. Nadhani wengi mnafahamu kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vimeweza kutokea siku hizi mbili. Tunaona kuna birthday ya Mama Dangote na tunaona kuna barua ya Zuchu. Sasa kama mnakumbuka vizuri ni kwamba kabla Diamond kumjibu Zuchu ni kwamba Zuchu mwenyewe ameamua kumwaga mboga na Diamond ameamua kumwaga ugali. Kama unakumbuka ile birthday ya Mama Dangote, ninaona kabisa kwamba Diamond alikuwa yuko busy na wanawake wengine, lakini ukiachilia mbali ubize na wanawake wengine, ninaona kabisa kwamba Diamond aliamua kuwafanyia watu surprise, hasa mashabiki zake. Surprise hiyo ni kwamba alitambulishwa mwanadada ambaye anaenda kwa jina la Kristine Boris. Huyu Kristine Boris bana ni mwanadada ambaye Diamond alimuita kwenye wakati wa kulishana keki pale, ambapo huyu Kristine Boris inaonekana alishawahi kufanya kazi na Simba, na tunaona mwanadada huyu Diamond alizungumza kwamba alishawahi kufanya naye kazi na alikuwa anamlipa dola 10,000, 15,000 hadi 20,000, manake ni kati ya milioni 20 hadi milioni 30. Huyo mwanadada alikuwa anakunja kama ni naweza kusema video vixen wa Diamond Platnumz. Sasa mwanadada huyu huyu ndiye ameonekana, au sio, ameonekana kwenye picha aliyoiposti Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo kabla Diamond hajamposti mwanadada huyu Kristine Boris ni kwamba Zuchu aliposti ujumbe. Ujumbe huu kwa wale ambao hawakufanikiwa kuutazama ujumbe huu, basi ninaweza nikakusomea kwa haraka haraka, ambapo naona aliandika, mimi na aliyekuwa mwenzangu we are now separated and doing through a divorce. Maana yake ni kwamba Zuchu pamoja na aliyekuwa naye Nasib Abdul, hapa nazungumzia Diamond Platnumz, ni kwamba kila mtu ameachana kwa talaka na kila mtu anaendelea na mambo yake mengine, na amezungumza kwamba ni zaidi ya miaka 6. Kwa hiyo sasa hivi maamuzi ya Zuchu ni kwamba ameamua kujichagua yeye na kila mtu apambane na hali yake. Sasa kitu hicho kimemfanya Diamond kumkasirisha na kuonyesha kabisa kwamba aha, umeamua kuanika kwamba tumetengana kwa talaka, basi akaamua kumposti mwanadada huyu anaenda kwa jina la Kristine Boris. Sasa naomba sasa nizame kwenye Instagram page ya mrembo huyu ambapo ninaona watu wengi hawamfahamu mpenzi mpya wa Diamond Platnumz kwa sababu wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho Diamond amekiona kwa mwanadada huyu. Kwanza kabisa ukiangalia ni mrembo kabisa, au sio? Ana followers 43,000, lakini pia ninaona Diamond pia aliweza kumfollow, lakini ninaona anasema living with intention and purpose, yani anaishi kwa makusudi na malengo, au sio? Ni mwanamke ambaye anaishi kwa makusudi na malengo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni smart sana, na Diamond anapendaga watu smart, na hata wanawake anaochagua waga ni smart, au sio? Lakini pia nikitazama vizuri katika picha mbili tatu mjongewa za hapa na pale, kiukweli ninaona ni mrembo kweli kweli, mashallah. Kwa kweli hapa Diamond amechagua kisu, na Diamond akaona isiwe kesi, akachagua picha mojawapo ambayo mwanadada huyu ambaye ni raia wa Tanzania. Kwa wengi wanadhani labda yule mrembo pengine alitambulishwa pale, labda pengine anatokea pengine nje ya nchi au wapi. Hapana, ni kutokea hapa Bongo. Kwa hiyo bado haijajulikana ni kabila gani, lakini jina lake anaenda kwa jina la Kristine Boris. Manake Diamond ameamua kumtambulisha na watu wengi wasishtuke. Kwa hiyo manake hata kesho na kesho kutwa mwanadada huyu akiamua kupost chochote, basi fahamu kabisa kwamba Diamond ameamua kumleta kwa wewe shabiki kumfahamu kabisa kwamba huyu ndio mpenzi wake mpya. Jina anaenda kwa jina la Kristine Boris. Sasa unaona kabisa kwamba Diamond pia aliweza kumtagi, yani ukiachana mbali kumposti picha huyu mwanadada Kristine Boris, alitagi kabisa akaunti yake ili watu wamfahamu, au sio? Yani ambaye kwa mfahamu mpenzi mpya wa Diamond amemtagi na jina lake linaenda kwa jina la Kristine Boris. Sasa kutokana na hayo yote na Diamond kumjibu Zuchu baada ya ujumbe wake waraka wake kwa Instagram kwamba ameachana na Diamond kwa talaka baada ya miaka 6, ameibuka Baba Levo.
Baba Levo ameibuka na kuzungumza kwamba kiukweli anatamani sana Lukuga, anapenda kumuitaga Lukuga Diamond Platnumz, akaamua kuweza kuwasuluhisha, ameamua kumsuluhisha Diamond pamoja na Zuchu waweze kuyaweka mambo sawa. Sasa tunaona hapa Baba Levo ameweza ku screenshot. Hii ni video call, au sio? Hii ni video call, nadhani ni voice call, ambapo wako watu watatu. Kuna Simba Platinum tu na akaweka kuna namba nyingine pale, manake hapa ni watu watatu ambao walikuwa wamewapigia. Sasa no, watu wawili, manake hii ni simu kutoka kwa Baba Levo. Manake ni kwamba alipigiwa Simba pamoja na Zuchu kuweza kusuluhishwa, lakini sasa inaonekana kabisa kwamba waliongea zaidi ya lisali moja na dakika 13. Hapa katika muda ambao waliweza kupigana simu ilikuwa ni usiku wa jana saa 8 za usiku, yaani muda waliopigiana simu ni saa 8 za usiku. Baba Levo aliongea nao tangu saa 7 mpaka saa 8 za usiku, lakini pale anasema kwamba hashtag kikao aisee, ngoma ngumu walai, tumebonga lisaa lizima. Yani, lakini hapa inaonekana ngoma ngumu ikimaanisha kwamba Zuchu amekaza, hataki kabisa kukubaliana na Diamond Platnumz ama kumsamehe Simba. Kama ni makosa basi amefanya kwa makusudi, lakini nilichokiona ni kwamba Diamond hajataka kusuluhishwa na Baba Levo, kwa sababu kama angekuwa anataka kusuluhishwa na Baba Levo basi asingetuletea huyu mwanadada mpya ambaye ni mpenzi wake mpya pia kumtagi. Yani kitu hicho tu kinaonyesha kabisa kwamba Simba alijipanga kwa hili kwamba hata kama atasuluhishwa, lakini sasa kuna move ambayo ameifanya, yani kuna kitendo alichokifanya kumtagi huyu mwanadada, lakini pia kuposti picha yake kwenye upande wa Insta story ikiwa tunajua kabisa kwamba jana yake Zuchu aliweza kuposti kwamba ameachana na Simba. Maana yake ni kwamba Diamond kiachila mbali, labda Baba Levo alitumia nguvu nyingi sana kumshawishi Zuchu, lakini inaonekana kabisa kwamba Zuchu amegoma kabisa. Lakini kingine Baba Levo anatuchanganya kwa sababu naona kisu kikali Diamond amekileta town. Kama unavyofahamu kabisa kwamba Diamond anapoingia kwenye mahusiano ama penzi jipya, basi huyu mwanadada basi mambo yake yanaenda kuwa mazuri, lakini pia watu watamfuatilia kwa ukaribu zaidi, lakini pia kile anachokiposti ni kitu gani ambacho kinaendelea katika Instagram page yake na mahusiano yake pamoja na Diamond yanaendelea vipi. Kwa hiyo kwenye swala hili ni kwamba Diamond ameamua kumwaga mboga, au si? Ameamua kumwaga mboga na kiukweli amemjibu Zuchu kiutu uzima. Nisio na maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.